The Spirit Show.
Naam, kama ndo kwanza unawasha runinga yako unatazama ST Bongo, kipindi cha hewani ni The Spirit. Mimi naitwa Ombeni Phil, utakuwa na mimi kwa muda wa masaa mawili kujuza mambo mengi sana yanayotokea katika ulimwengu wa gospel Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Of course, nina habari nyingi sana ambazo za kukujuza wewe. Tumefungua kipindi chetu kwa kukaribisha na segment za profile, lakini pia tumeweza kuchambua zile weekly story ambazo zimetokea wiki nzima katika ulimwengu wa gospel Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyaongea, lakini kikubwa na cha msingi leo kuna ugeni mkubwa sana hapa studio, mwimbaji wa nyimbo za injili nchini Tanzania ambaye kiukweli sasa hivi anafanya vizuri sana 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 kutokana na nyimbo yake imekuwa baraka kubwa sana kwa watu wengi. Watu wanaimba, imewagusa watu wengi sana. Wataka kujua ni nani ambaye niko naye siku ya leo? Karibu sana.
Amen. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawaja. Naitwa OBBY Alpha, ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Ninayo furaha kubwa na ninajisikia kubarikiwa sana kwa mimi kufanyika baraka machoni mwa mtazamaji mmoja na msikilizaji mmoja ambaye anasikiliza ST Bongo.
Yeah. Yes, huyo ni OBBY Alpha, moja kati ya waimbaji nyimbo za injili ambaye kiukweli amefanyika baraka juu ya maisha yangu na watu wengi sana ambao wanatazama. Nadhani hiyo nyimbo kama uko unamsikia tu kusikia hiyo nyimbo bwana, utakuwa unaifahamu kwa sababu imekuwa kila mtu akiitumia, kila mtu nikiangalia kwenye social media, kila mtu ameitumia kuposti na kuweka maneno mbalimbali, ikimaanisha kwamba imeangusa watu wengi sana, lakini pia kila mtu anamshukuru Mungu kwa baraka ambazo amempatia. Kwanza nikukaribishe.
Asante sana, najisikia baraka sana.
Umefanyika baraka kwa watu wengi sana na nyimbo yake imekuwa kubwa sana. Hivi niambie, uli expect kwamba nyimbo itafanya vizuri kiasi hiki?
Kabisa sikuwa na hiyo expectation kwa sababu mara zote huwa ninapotoa nyimbo huwa nasema Mungu, mimi nimefanya pale ambapo ninaweza. Sasa huko kunakoendelea basi natamani wewe ukafanye vile ambavyo wewe unataka.
Okay.
Wimbo ukawaguse watu ambao wewe unaona wanastahili kuguswa na huu wimbo, kwa sababu sio kila wimbo utautoa utakuwa kwa ajili ya watu wote.
Okay. Okay.
Kwa kuna watu wamechaguliwa kwa ajili ya message fulani na season fulani. Na ndio maana nimetoa nyimbo nyingi huko nyuma na zilikuwa zinafanya vizuri, lakini huu umefanya vizuri zaidi ya nyimbo zangu zingine zote. Na ninamshukuru tu Mungu kwa kuruhusu mimi kufanyika baraka masikioni kwa watu na machoni pa watu majira kama haya hapa. Kiukweli najisikia kumheshimu sana huyu.
Hebu tuanze mwanzo. Mimi natamani kusikia historia yako kwa ufupi. Ulivyoanza muziki umeanzia lini? Michakato hapa katikati ulivyopitia, urekodi nyimbo ngapi, umetoa nyimbo ngapi mpaka kuja kutoa hii hapa?
Majina yangu ni OBBY Alpha. Chimbuko langu kabisa nimetoka Mbeya na nimekuja Dar es Salaam. Mara yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka 2019 ambapo nilikuja kwa lengo la kusoma chuo pale IFM.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa, lakini sikufanikiwa kumaliza kwa sababu ya changamoto za kifamilia. Kulikuwa hakuna uwezo mzuri wa kuendelea kuniendeleza mimi kimasomo. Kwa hiyo nilirudi Mbeya kuendelea kupambana na maisha ya kawaida.
Okay.
Na baada ya kurudi Mbeya basi kule nikawa ninafanya kidogo, lakini historia yangu ya kuimba ilianza toka nikiwa shuleni. Kwa hiyo niliporudi sasa kule nikawa ninafanya kwa maana ya kuanza kurekodi. Sasa nilipokuwa nimepata nafasi ya kuanza kurekod as an artist. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nyimbo zilifanyika baraka masikioni kwa watu kule Mbeya. Kuna wimbo mmoja unaitwa Na Enjoy niliutoa. Huo wimbo ukawa unapigwa sana kwenye redio za huku Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa ninaona mimi nipo kule alafu nguvu ya kuwafikia watu wengi sina. Unajua redio nyingi za kule mikoani nyimbo imeshika kwenye charts kubwa, lakini za redio za kule, lakini redio zinasikika mkoa huo tu.
Okay.
Lakini redio za huku Dar es Salaam zinasikika ya mikoa mingi. Kwa nikasema ninawezaje nikawafikia watu wengi wakabarikiwa, watu wengi wakajue kile Mungu ameweka ndani yangu, watu wengi wakaponywe na ile message ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Sikuwa nina uwezo wa kuja kuishi huku Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa sina Sina ile backup ya kuweza kunisaidia mimi kusurvive hapa Dar es Salaam.
Okay.
Lakini nilikuwa na huo mzigo, nilikuwa na hiyo shauku ya kuja huku Dar es Salaam. Na sijajua ni kwa nini Mungu aliweka ujasiri wa mimi kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam nikiwa sijui nakuja kufanya nini, na nikiwa sijui nitakaa, nitaishi vipi.
Mm. Mhm. Mm.
Unaona, ninamshukuru sana Mungu kwa yeye kunijaza huo ujasiri, kwa sababu yeye aliponipa huo ujasiri na ndo wimbo kama huu hapa umetokea nikiwa nipo mazingira ya huku Dar es Salaam.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilikuja huku ikiwa ni mwaka jana mwezi wa pili kama tarehe 10 hivi, tarehe 11 ndo nilikuja huku.
Oh, uje Dar sasa.
Ndio hii Dar es Salaam sasa, kwa lengo la kuanza sasa kupambania kile Mungu ameweka ndani yangu, kwa lengo la kuanza sasa kutumika kama mtumishi wa Mungu rasmi, kwa sababu kule Mbeya nilikuwa ninafanya maisha yangu mengine na nini, lakini nilikuwa ninaona kama vitu vyangu vilikuwa vinaenda vizuri, naishi vizuri, lakini najisikia tu ule mzigo, yani siwezi nikatulia, unaona, siwezi nikakaa kwa amani nikiwa kule.
Okay. Mm. Mhm. Okay. Mm. Mm.
Ndo nikaja huku sasa mwaka jana mwezi wa pili rasmi. Kwa hiyo Dar es Salaam nina mwaka mmoja mpaka sasa. Na toka nianze,
Na that time unakuja Dar ulikuwa na ndugu, marafiki tayari au ndio ulikuwa?
hapana, ndo nilikuwa nakuja kuanza sasa.
Mhm.
Simjui hata producer mmoja, wala sina hata hizo hela za kwenda kurekodia studio.
Mm. Mm.
Ambaye alinipokea huku alikuwa anaitwa Johnson Nyangachika. Ni my brother ambaye amefanyika baraka sana kwenye maisha yangu hata nilipokuwa Mbeya mpaka nilipokuja huku Dar es Salaam, kwa sababu nilifikia kwenye chumba chake.
Mm. Mm.
Lakini changamoto ilikuwa mimi nimefika huku lakini yeye anakaribia kuoa.
Mm.
Yaani ndani ya mwaka huo huo ninatakiwa aoe, na ndani ya miezi hiyo hiyo ya karibu hapo.
Mm. Eh. Ehe. Mm.
Yaani nilikuwa sina muda hata wa miezi mitatu minne ya kujipanga.
Okay.
Nilikuwa na muda mchache sana.
Mm.
Na unaijua Dar es Salaam, kupata tu sehemu ya kuishi ni kazi.
Yeah.
Nikafikiria nikasema, mbona kuna watu wanalala nani Kariakoo na wanaamka asubuhi.
Mm.
Mimi kwa nini nishindwe?
Mhm.
Nitaweza, na ninajua kile Mungu ameweka ndani yangu, lazima kuna watu wamewaandaa ambao watafanyika baraka kwenye maisha yangu, ili mimi pia nikawe baraka kwenye maisha ya watu wengine.
Mm. Sawa sawa. Mm.
As long as yeye amenipa mimi nafasi ya kuweza kufika Dar es Salaam.
Mm.
Angekuwa hataki mimi nije Dar es Salaam, hata ile nauli ya kuja huku ningekosa.
Yeah,
Lakini kama ameruhusu mimi nipate nauli, basi anajua yeye ataenda kufanya nini huko Dar es Salaam.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilifikia kwenye chumba cha huyo bro.
Mm.
Ikafika kipindi yeye sasa yupo ameshaoa, yupo Kigoma, ndo inatakiwa aje na mke wake.
Arudi sasa nyumbani.
Ananiuliza, vipi, ulishapata chumba?
Ehe.
Mimi namwambia wewe usijali bro, wewe njoo, mimi tayari.
Mm.
Alafu hapo bado sijapata chumba.
Mm.
Akaniambia basi kwanza nakaa huku wiki, alafu nitakuja.
Mm.
Mimi hapo kipindi hicho nikawa nimefanikiwa kupata mkopo wa pikipiki. Kwa hiyo nikaenda kuchukua mkopo wa pikipiki bodaboda, nikawa ninaendesha Bolt.
Mm. Okay.
Hii Bolt ya pikipiki. Na historia ya hiyo pikipiki kidogo iko interesting kwa sababu nilienda kuchukua mkopo nikiwa tu na zile shida, ila sijui hata kuendesha hiyo pikipiki.
Mm. Mhm.
Unaona?
Usiniambie.
Yaani nilikuwa sijui kuendesha pikipiki.
Okay.
Nimeenda pale kuchukua mkopo wa pikipiki, nikawa nimekaa nasubiri wale waondoke sasa ili ndo mimi niwashe, kwa sababu hata kuondoka tu pale nilikuwa siwezi.
Ah. Mm. Okay.
Nilijua tu wakiniona ninavyoondoka na pikipiki wanaweza wakasema mkopo wetu hautarudi.
Na wale jamaa wa mkopo pikipiki wanakuwaga very fast yani. Siku hiyo hiyo unapata bodaboda yako.
Siku hiyo hiyo. Kwa hiyo nikaenda pale nikasubiri waondoke.
Eh.
Kwa hiyo nilikaa pale kama mpaka saa 5 usiku hivi.
Mm.
Wananiuliza, vipi mbona huondoki? Naambia kuna mtu namsubiri, kuna mtu namsubiri.
Mm.
Lakini nikafanikiwa kuanza kuendesha, na ninamshukuru Mungu sikuwahi kupata majanga wakati ninaanza kujifunza mwenyewe kuendesha.
Mhm. Mm.
Hakuna mtu ambaye alinifundisha.
Mm.
Na katika hicho kipindi baada ya mimi kujua sasa kuendesha, najua sana, yani nishakuwa najua vizuri, ndo nikaja kupata sasa ajali. Kwa hiyo Mungu aliruhusu niweze kuwa na ujasiri hata wa kuchukua pikipiki ambayo nilikuwa sina uwezo wa kuiendesha, na nilikuwa sijui hata hayo marejesho nayafanya vipi, kwa sababu sina kijiwe wala sijui bodaboda wa huko abiria wanapataje, ipoje, sina ndugu, unaona.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo
Sasa nani alikufundisha sasa kuendesha bodaboda na mambo ya leseni pia ulikuwa nayo ndio ulikuwa unaendesha hivyo hivyo?
nilijifunza mwenyewe.
Ehe.
Nilikuwa nina TIN number, kwa sababu wale wanachotaka kule kwenye mikopo wanataka TIN number.
Mm.
Bahati nzuri nilishasoma VETA driving na nilikuwa nina TIN number, ila changamoto ilikuwa sasa leseni.
Mm. Okay.
Leseni sikuwa nayo. Lakini ile TIN number ilinisaidia mimi kupata mkopo, na nilikuwa nimekuja na sabufa huku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niliuza sabufa yangu nikawaonga wale watu wa serikali za mitaa nini, ili tu nipate ile barua ya utambulisho.
Mm.
Nikienda kule sijui nilipata wapi huo ujasiri.
Sasa. Mm.
Unaona? Kwa hiyo Baada ya muda nikawa bodaboda, na yule bro alipokuja mimi nikachukua pikipiki yangu nikawa nikienda kuendesha Bolt ninalala juu ya pikipiki mpaka pale nilipofanikiwa kupata hela ya kodi na nikalipa chombo.
Yeah. Okay. Mm. Kwa hiyo ulifanikiwa pia kufanya marejesho ule mkopo.
Nilifanikiwa kufanya marejesho. Nimemaliza mwaka
Okay.
huu hayo marejesho. Nadhani hata mwezi mmoja sijui umepita toka nimalize kabisa hayo marejesho.
Mm.
Nimemaliza kwa jasho sana kwa sababu ilikuwa toka mwaka jana mwezi wa 10 nikaanza kuimba, alafu mkopo nimechukua mwezi wa 4.
Mm.
Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi ambacho nimeweka nguvu kubwa sana kwenye kufanya huduma kuliko kufanya ile Bolt.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, lakini nimefanikiwa kumaliza.
Mm. Sasa safari yako ya muziki sasa umefika Dar kwa lengo ambalo unataka ufike kwenye studio rekodi. Ilikuwaje sasa ulifanikiwa kupata studio kurekodi, ulifanikiwa mtu ambaye akakusupport kwenye upande wa muziki?
Kuna bro wangu mmoja anaimba gospel naye pia anaitwa Kibonge wa Yesu.
Mm. Yes.
Huyo nilipofika huku nikamtafuta kwa bro, nipo Dar. Kwa hiyo kama kuna sehemu zozote ambazo napata mialiko nahitaji backup na nini, mimi niko available, unaweza ukaniambia tu.
Unaweza kunitumia pia.
Unaona? Na kuna my brother pia anaitwa Asheri Willy, naye pia nikamwambia hivyo hivyo.
Mm.
Kwa wale yule bro Kibo akanipeleka studio moja ipo pale Ubungo.
Mm.
Akanitambulisha pale, na wenyewe ni watu wa Mbeya. Naambia huyu mdogo wangu ametoka Mbeya hivi na hivi na hivi. Unaona? Na baada ya muda kidogo nikapata bahati ya kurekodi wimbo wa kwanza pale unaitwa Safari.
Mm. Okay.
Lakini miundombinu ya kuutoa sasa ikawa ni migumu kwa sababu nilikuwa hata sina smartphone kipindi hicho.
Mm.
Na nikaja nikafanikiwa kurekodi wimbo wa pili unaitwa Ombi Langu.
Mm.
Niliporekodi wimbo wa Ombi Langu ndo nikawa nimeanza kuendesha bodaboda sasa. Kwa pale nikapata smartphone, nikafanikiwa kuutoa huo wimbo.
Mm.
Nilipotoa huo wimbo kidogo ndo nikaanza kuona watu wameanza kurespond, kunitafuta, lakini bado it's hard, lakini nikaanza kuona na mimi nimeanza hatua moja nikiwa hapa Dar es Salaam.
Uliupokea vizuri. Mm.
Hiyo ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10 ndo nilianza kutoa nyimbo nikiwa hapa Dar es Salaam rasmi kabisa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umekuja kupatikana huu wimbo ni almost mwaka umeshapita toka mimi nianze kuimba.
Okay. Mm.
Kwa hiyo
Nipe safari ya kurekodi hii nyimbo Bora Nishukuru. Ulianza ulipata wapi idea? Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria pamoja na matatizo ambayo ulikuwa unapitia na changamoto, lakini ukafikiria hii idea ilikujaje?
ndio. Nilikuwa ninafikiria kuna kipindi mimi nilipokuwa kabla sijapata bodaboda niliwahi kuuza pweza nini na kachori sijui hizi.
Mm. Mchuzi wa pweza. Eh?
Ya. Kuna mama alikuwa anapika kule mtaani huko Tegeta nilipokuwa nakaa kwao, nilikuwa naenda kujifunza kwa lengo la mimi siku moja nami pia nikipata mtaji na mimi nitafute kijiwe nianze kufanya hiyo biashara ya kuuza pweza.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Nikaanza kufikiria safari yangu ya maisha toka nilipotoka mpaka nilipofika, na mimi nilikuwa ninaishi naona kama siteseki, alafu kuna watu wananiambia changamoto zao, wengine wamekuja Dar es Salaam wamerudi Mbeya, kipindi ambacho mimi nipo.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Unaona? Nilikuwa tu na hizo tafakari, lakini kuna siku nilikuwa nimeenda kwenye mashindano, kuna mashindano wanaendesha ya kuimba sijui na talent, wanaonyesha talent mbalimbali.
Okay.
Nilikuwa nimetoka kule, alafu kuna bro Mario yule.
Mm.
Mario huwa anapendaga sana nyimbo zangu, anapostigi pia kwenye stories pale.
Okay.
Siku hiyo akawa amenitumia message WhatsApp.
Mm.
Alafu mimi nilikuwa sina bando. Kumbe alikuwa amenitumia toka kama saa 4 asubuhi hivi. Mimi nilivyotoka kwenye yale mashindano kule, nikaja nyumbani nikasongesha kama 2000 pale ili niunge bando niingie nione nini kinaendelea huko duniani na nini.
Mm. Yeah.
Baada ya muda nilipounga bando nikakuta message yake pale.
Mm.
Naye akawa amenitumia anachokifikiria kwa nini usitengeneze wimbo wa shukurani, umshukuru Mungu, ufikirie hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo alinipa mwanzo wa huu wimbo.
Mm.
Unaona, mimi sikuwa nimefikiria kuwa nitatengeneza wimbo wa shukurani na nini, ila na watu tu wakiniuliza nini kinaendelea nini na nini, na redio za huko Mbeya wakinipigia, mimi nawaambia tu mimi namshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wamekuja Dar es Salaam na wamerudi.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo najua mimi kwa sababu nimebaki, Mungu ana makusudio na hiki alichokiweka ndani yangu.
Mm.
Mungu ana makusudio na hii safari yangu. Pengine anaweza akanibakiza mimi nikapita kwenye kipindi kigumu fulani, ili siku moja aje anifanikishe watu fulani, nikija kuwaambia situation yangu wasione kama wao wanateseka, wajione kabisa wana.
Mm. Na Mario alikuwa anasikiza nyimbo zako toka ukiwa Mbeya au ulipokuwa?
Hapana, nikiwa huku Dar es Salaam, nikiwa nimekuja huku Dar es Salaam mwezi wa 12 nilifanikiwa kutoa EP.
Okay. Mm. Okay.
Kwa kuanzia pale ndo akawa amependa baadhi ya nyimbo, akawa anazipost, akawa anazipost.
Mm.
Na ndo hiyo siku akawa amenianzishia sasa mwanzo wa idea ya huu wimbo wa Bora Kushukuru.
Mm.
Na ninamshukuru sana kwa sababu aliponitumia mimi nilianza kufikiria alikuwa anawaza nini, kwa nini asiurekodi yeye?
Mm. Yes.
Unaona, kwa sababu anaweza akafanya hicho kitu.
Mm.
Kwa nini asimwandikie mtu mwingine ambapo anawaandikia kwa hela?
Mm.
Unaona, lakini akanipa hayo mawazo kuwa kwa nini usifikirie kitu fulani kiwe namna hii na namna hii. Nikaona hiki kitu kuna namna Mungu anataka afanye kitu kwenye huu wimbo.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda studio, nikapanga vizuri hiyo concept ya audio. Kwa bora hata nimshukuru Mungu.
Okay.
Nikapanga chorus tu, alafu nikaishia hapo.
Mm.
Nikaona, nikamwambia Mungu kuwa ninatamani kuanzia hapa ambapo mimi nimeishia, wewe uendelee mbele zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipata wakati wa kuendelea kufikiria ni nini nikiimbe kwenye huo wimbo.
Okay. Mm. Mm.
Niimbe maisha yangu au niimbe tu kuhusu maisha ya watu fulani ambao walipita kwenye Bible ili iwe ni rahisi zaidi kwa mtu kunielewa.
Mm. Mhm.
Unaona, kwa sababu yale ni mambo ambayo yameandikwa na mtu ukimuelekeza anaweza kaelewa kiurahisi kuliko yale ambayo mimi nimeyapitia.
Yeah.
Pengine niliyopitia mimi kwa sababu ni wa kiume, kuna wanawake haitawagusa na nini.
Mm.
Nikawa ninatamani iwe ni ya side zote. Unaona, kuwaelezea tu watu ule ukuu wa Mungu ambao amekuwa akitufanyia licha ya changamoto ambazo tumekuwa tunazipitia.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu nilipata muda wa kufikiria na nilipata muda mzuri wa kuomba pia kukiombea hicho kitu. Na baada ya muda nikapata sasa shauku. Kuna bro wangu huyo producer alikuwa ananiambia hii chorus ni nzuri sana, kwa nini haumalizii huu wimbo?
Mm.
Nikawa kila nikienda sasa nasema hebu kwanza nikae ni record.
Mhm.
Naona vitu haviji, yani nakaa nataka ni record naona vitu kabisa haviji kichwani.
Mm.
Kwa hapa niimbe nini sasa? Nikasema inabidi nijipe muda kwenye huu wimbo kwa sababu siku tu ya kwanza na rekodi hiyo chorus, kuna majirani walisikia.
Mm. Mhm.
Majirani tu wa nje ya studio wakaja.
Mm.
Kwa tunaomba tuone tusikilizishe hiyo nyimbo.
Mhm. Walipenda hapo hapo yani.
Wakapenda, na hiyo ilikuwa ni demo kabisa yani. Haijapigwa zile guitars, haijapigwa nini, wala haijafanywa mixing vizuri, nilikuwa nimeweka tu mwenyewe zile mixing za kwanza zile.
Mm. Mm.
Wakaja, kwa nikaona hiki kitu kuna kitu Mungu anataka afanye kwenye huu wimbo.
Mm.
Unaona, kwa nikapata muda mzuri wa kufikiria na ninamshukuru Mungu nilipata wakati mzuri wa kurekod, na baada ya kurekod pia wimbo ukaanza, watu wakawa wakija tu pale studio
Mm. Mm.
wanapenda sana ule wimbo. Unaona, mtu akawa anatamani hata aondoke na hiyo demo.
Yes.
Unaona, lakini kwa sababu ya privacy producer akawa anazuia kuwa haiwezekani kuondoka na nini.
Mm.
Mimi mwenyewe nikaanza kuogopa kuwa vipi kama wimbo ukachukuliwa sasa alafu nikakuta umetolewa na mtu mwingine.
Gotcha.
Lakini ninamshukuru Mungu haikuwa ngumu sana wala haikuwa rahisi sana.
Yeah. Mm. Okay.
Imetoka muda ambao yeye alikuwa amepanga na
Sasa na pia ningetamani kufahamu ulivyotoka sasa ulivyoachia katika YouTube channel yako kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Expectation ulitegemea nyimbo kuwa kubwa kiasi hiko au ulitegemea itafanya vizuri lakini kwa level hiyo ambayo ilivyofanya hivi sasa?
Yaani kiukweli nilikuwa nimeplan kuwa nikitoa ule pale, nilikuwa nimeplan tu natoa ka audio. Kuna video yangu ya wimbo wa, kuna wimbo wangu unaitwa Hesabu.
Mm.
Nilikuwa tayari nimeshaishoot. Kwa nikawa nafikiria nikitoa tu hii audio nitakaa kama wiki moja hivi alafu nitatoa ile video sasa.
But, yes.
Unaona? Mimi nilikuwa nimepanga hivyo, kumbe Mungu naye amepanga vya kwake.
Mm.
Nilipotoa audio, traffic ikawa ni kubwa sana.
Mm.
Yaani siku ya kwanza tu nimepost TikTok, challenge zilifika yani watu kama 1000 hivi wamependa wimbo na wameutumia.
Mm.
Unaona? Pia Instagram nikaona watu wameanza kunitumia DMs na nini.
Mm.
Sasa hiyo nikaona kwa sababu labda wimbo ni mpya ni kawaida.
Mm.
Siku zinavyozidi kwenda naona watu wanazidi kuongezeka zaidi. Nikaona mpaka audio yenyewe ikaingia trend.
Mm.
Ilikuwa namba 91 sijui kwenye trending ya music.
Okay. Mm.
Ikaja ikaingia namba 49.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni audio. Nikaja nikatoa video.
Mm.
Nilipotoa video imeongezeka zaidi. Kwa hiyo mimi sikuwa nimefikiria kuwa labda wimbo utakuwa ni mkubwa, unaweza kuwafikia watu wengi kiasi hiki.
Mm.
Na huu ndo wimbo wangu wa kwanza mimi kuingia trending, na ndo wimbo wangu wa kwanza kutizamwa na watu wengi zaidi ndani ya muda mfupi tena.
Wengi zaidi.
Yaani sio wengi zaidi kwenye kipindi labda fulani, ni ndani ya muda mfupi.
Mm.
Wimbo una siku kama 14 mpaka hii leo.
Okay.
Lakini ukiingia Boomplay umeshatizama na zaidi ya watu 500,000.
Mm.
Ukiingia kwenye Shazam sasa hivi upo number 1 kwenye zile top search.
Okay. Mm.
Nani Boomplay pia kwenye zile top search upo. YouTube pia upo trending. Na kitu kingine kikubwa zaidi ni kuwa mimi sipo Kenya, lakini wimbo Kenya upo on trending.
Mm. Okay.
Ukiingia TikTok ndo upo namba 1 on trending Kenya, uko namba 11 YouTube trending, uko namba 7 Boomplay. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu mimi ambacho nilikuwa sijakiona yeye alikuwa amekiona, na pengine alikuwa amefikiria tu nimefanya vitu vingi sana huko nyuma, basi na yeye aone sasa huu ni muda angalau hata wa kuni expose kwa watu wakaone kile kitu Mungu ameweka ndani yangu.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sikuwa nimefikiria.
Naamini social media hivi sasa ndio inatumika kwa kupush nyimbo nyingi sana kufanya vizuri, na sasa hivi tunaona kuna influencers, kuna content creators ambao wapo katika digital platform ndio wanasaidia sana wasanii au waimbaji kwa nyimbo zao kufanya vizuri, lakini pia huwa kuna strategy ambao wanazitumia kuweza kupush ngoma iweze kufanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwako natamani kusikia labda ulitumia strategy gani? Kuna baadhi ya influencers uliwaomba, kwa sababu nimeona influencers wakubwa Tanzania hata kule Kenya wanaitumia hii nyimbo, wanafanya challenge mbalimbali na nini. Kwako pia ulitumia hii tech, kutumia influencers au TikTok content creators kuweza kuipush nyimbo yako, au wenyewe tu waliipenda na wakaanza kuitumia?
Kiukweli kabisa nilikuwa sina uwezo wa kuwalipa watu wafanye challenge, unaona?
Mm.
Lakini kipindi wimbo unatoka nilikuwa na kiasi kidogo kwenye simu.
Mm.
Kuna watu niliwatafuta wa TikTok kama watu watatu hivi, nikiwaomba wanisaidie kufanya challenge ili pia uwafikie watu wengi, kwa sababu wao wana watu wengi na wananifahamu, unaona?
Mm. Watu wengi.
Baada ya kuwatafuta wengine walikataa kwa sababu mimi kiwango nilichokuwa nacho ni kidogo.
Mm.
Yaani wanaona kama vile nilikuwa naleta dharau kwenye kazi yao.
Okay.
Unaona? Nilikuwa siwezi kuwalipa.
Mm.
Na siku zote huwezi ukalipa kile kitu Mungu amemzawadia mtu.
Mtu ya.
Hauwezi ukakilipa. Zaidi zaidi tu unaheshimu. Unaheshimu kwa kuonyesha kuwa unajali kuwa yeye ana hicho kitu.
Mm.
Unaona? Huwezi ukakilipa. Nafasi yoyote ambayo Mungu amemweka mtu huwezi ukailipa. Kwa wewe unachokifanya pale ni kuheshimu tu, kwa naheshimu kwa sababu una watu na nini na nini, siwezi nikakulipa.
Mm.
Lakini walikataa. Lakini kuna watu niliwatafuta kama wawili hivi watatu ambao niliwatumia tu hela ya bando kwa naomba ni support na nini, wakakubali na wakafanya.
Mm. Mm.
Na naweza nikaona ni moja pia kati ya watu ambao wamenisupport sana, kwa sababu mimi nilijua watafanya labda clip moja, lakini walifanya zaidi ya moja, unaona.
Mm.
Na wakilipwaga na watu wale ambao wanawalipa wanafanya clip moja au mbili, lakini walifanya clip sijui mwingine alifanya zinafika hata 10, mwingine alifanya zinafika hata 6 hivi, unaona.
Mm. Okay. Mm.
Na ni watu ambao wana ushawishi mkubwa. Kwa ninaamini kabisa Mungu alikuwa amewaweka hao pia ili kugusa maisha ya watu wengine.
Mm. Okay.
Sijajua Mungu alikuwa na mpango gani kwenye huu wimbo, lakini naamini tu.
Hivi TikToker gani ambaye alifanya challenge ikafanya nyimbo hiyo kubwa zaidi au kila mtu akaifanya ile challenge?
Kuna my sister anaitwa Faraja, anaitwa Faraja Cute.
Okay.
Alafu kuna my sister mwingine anaitwa Mrs Energy.
Oh yeah, sure.
Alafu walipofanya wao ndo wakaanza watu wa Kenya. Kenya wamefanya influencers wengi sana ambao hata mimi sikuwa nimefikiria.
Mm.
Hata Tanzania pia wamefanya wengi sana ambao hata kuwatafuta tu nilikuwa nashindwa, kwa sababu naona kabisa huyu mtu ana profile kubwa na nini.
Mm.
Ukimtafuta na mimi nilikuwa sina uwezo wa kuwalipa, nitakuwa ni kama vile nachezea kazi yao.
Mm.
Unaona? Kwa niliwatafuta tu hawa wachache, na kuna my brother anaitwa Sayuni au Walinisupport sana pia kuwafikia watu wengi.
Okay. Mm. Okay. Tuzungumzie sasa mabadiliko. Umetoka kwenye challenge nyingi sana, umetoka mkoani kuja kujitafuta, sasa hivi umeshajipata tayari. Kuna mabadiliko mengi sasa hivi ushayapata kupitia hii nyimbo na mapokezi makubwa uliyopata hivi sasa.
Kiukweli ndio.
Mm.
Kiukweli kabisa ninamshukuru Mungu kwa sababu pale nilipokuwa mwanzo sio nilipo sasa hivi.
Mm.
Sijasema nimefika sehemu kubwa wala sijasema nimepata hela nyingi au nimefanikiwa au sijui, ila ninamshukuru tu Mungu kwa sababu amenitoa mahali, ameniweka mahali pengine. Na kitu kikubwa zaidi ni kuwa amenipa zawadi ya watu ambao hao watu wamekuwa wakiwa kama kiunganishi cha kati ya huduma yangu na watu wengine pia.
Mm. Mm.
Unaona, Mungu awabariki sana hawa watu, na Mungu ninamshukuru sana kwa sababu najua faida kubwa sana hapa duniani ni kuwa na watu ambao watakuwa na uchungu na kile unachokifanya na watakusupport katika hali yoyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutokana na huu wimbo pia nimekutana na watu ambao sikuwa nimefikiria kama ninaweza nikakutana nao, na watu ambao nilikuwa hata sijawahi kufikiria hata kuwatumia message wakaja wakanitumia message kunipa hongera.
Mm. Mm.
Wengine wameomba kwa tufanye remix ya huu wimbo. Kwa hiyo ninasubiri tu wakati sahihi ambao na kibali tu, kama vile ambavyo nilisubiri kuwa nilishindwa kuandika zile verse kwa sababu
Okay. Hebu tutajie mwimbaji gani au msanii gani mkubwa ambaye alikufuata kuomba kufanya remix ya hii nyimbo?
wamenitumia DM hapo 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 wengi. Itakuwa vizuri sana kuwaweka public, lakini nadhani nikitoka hapa nitakuonyesha.
Okay. Mm.
Naona sio vizuri sana kuwaweka public, lakini nikitoka tu hapa nitakuonyesha.
Okay.
Ni watu ambao wana influence kubwa.
Mm.
Yaani kwa wao kunitafuta mimi, ninamshukuru tu Mungu kwa sababu ameruhusu wimbo ule kufanyika baraka pengine kwa maisha yao na wao kuona kuwa wanaweza kauchukua pia wakaufikisha kwa watu wengi zaidi ya mimi nilivyowafikisha.
Okay. Yeah, man.
Lakini najua Mungu tu atamchagua mmoja ambaye huyo ndo atakuwa amempanga kuwa huyu sasa ndo atakuwa baraka.
Mm. Okay.
Unajua sio kila mtu akifanya ndo unaweza ukawa mzuri zaidi kwa sababu ana watu wengi.
Mm. Yes.
Kuna mtu mwingine atafanya na atauharibu vile vile.
Mm.
Kuna mtu mwingine atafanya na hautokuwa baraka kwa watu wengi. Lakini mimi ninachotamani ni kuwa ukawe ni wimbo wa amani, wimbo wa upendo, wimbo ambao utabadilisha maisha ya watu, utabadilisha mitazamo ya watu.
Mm. Mm.
Kwa sababu lengo kubwa ni kuwafanya watu wasilaumu kutokana na kile ambacho wamekikosa, washukuru kutokana na kile ambacho wanacho.
Mm. Bora shukuru ya. Mm.
Yaani jivunie huo uhai ulionao, kwa sababu hiyo mali unayoitafuta kuna mwingine alikuwa nayo na amefariki.
Mm.
Sasa sijajua kipi ni cha muhimu.
Okay.
Yaani wewe unang'ang'ania labda kwa Mungu, hivi mimi kila siku natembea kwa miguu kwenda kazini, lakini kuna mtu mwenye hiyo kampuni au ana kampuni kubwa zaidi ya hiyo na amefariki.
Mm. Mm.
Unaona? Au kuna mtu yupo huko kijijini amesoma huku chuo, amerudi kijijini kwa kukosa kazi, lakini wewe unayo hiyo kazi.
Mm.
Unaona? Nafasi ambayo ulionayo ni nafasi ya thamani zaidi kuliko kile ambacho hauna.
Okay. Naamini tumeongea vitu vingi sana kuhusiana na huduma yako na pia historia yako imekuwa imenigusa sana kwa upande wangu, na naamini watu ambao wanatazama hivi sasa imewagusa kinamna moja ama nyingine, na hii inadhihirisha kwamba mtu katika maisha usikate tamaa.
Ndio.
Kama una ndoto zako ambazo unatamani kuja kuzifikia au kutimiza malengo yako, usikate tamaa katika kile kitu ambacho unakiamini.
Kabisa kabisa.
So tumeongea mambo mengi sana, labda katika kumalizia kamalizia tu, naona muda wangu ushanitupa mkono.
Kabisa.
Kitu gani kinafuata hivi sasa baada ya tunaiacha kwanza, bora nishukuru ichukue muda wake kwanza, au kuna jambo lingine ambalo linakuja hivi karibuni?
Kiukweli kabisa natamani ni share hii na watu pia na watumishi wa Mungu wengi ambao wanafanya huduma hii pamoja na mimi.
Mm,
Kitu ambacho kinafuata mimi mwenyewe sikijui, na kitu ambacho kinafuata sitamani nikijue, kwa sababu natamani Mungu kama alivyoufanya huu wimbo kuwa baraka kwa watu wengi, natamani pia unaofuata au yeye ndo anaujua na awe amepanga kuwa natamani waguse watu wa aina fulani katika kipindi fulani.
mm, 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 amen.
Kwa hiyo inawezekana Mungu akawa ameruhusu huu wimbo kufanyika baraka mpaka mwakani labda mwezi wa 6, au kufanyika baraka katika kipindi hiki mpaka mwaka uishe, unaona?
Mm,
Au nikapata nafasi ya kuja kutoa wimbo mwingine. Lakini mimi ambacho ninaangalia zaidi, siangalii kile ambacho mimi ninataka. Huwa ninaangalia zaidi shauku ya Mungu ni ipi Hiki ambacho ninakifanya, kwa sababu hii huduma ninayoifanya sio ya kwangu, ni huduma ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nikija nikileta yale mawazo yangu na shauku zangu, miemko yangu, mwisho wa siku yule mwenye huduma mwenyewe sitokuwa ninafanya kile ambacho anataka.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nitakuwa napoteza muda. Nitakuwa ni kama mfanya biashara sasa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni kuwa mimi ninatamani tu kile ambacho anataka, yani mapenzi yake yatimie, ndio yake iwe kwenye kile ambacho ameweka ndani yangu, na hapana yake iwe kwenye kile ambacho ameweka ndani yangu.
Okay. Amen.
Kwa hiyo akisema hapana, hapana yake initie uoga wa kutokufanya.
Amen.
Na akisema ndio, ndio yake nitie nguvu na shauku ya kufanya zaidi ya vile ambavyo hata kwenye ule ukawaida nifanye kwenye zaidi ya hata ya uwezo wangu.
Okay. OBBY Alpha amesema asante sana, najua tumeongea mambo mengi, lakini pia katika kumalizia tu nataka nikupe nafasi uweze kusema na kijana mmoja ambaye anakutazama hivi sasa kupitia ST Bongo, kupitia The Spirit, ambaye anafuatilia huduma yako, maybe ameguswa sana na nyimbo ambayo umeweza kutunga, umeelezea kuhusiana na historia yako.
Yeah. Ndio.
Labda naamini utakuwa na message moja ambayo unaweza kushare kwa mtu ambaye anakutazama hivi sasa.
Message moja ambayo ninaweza nikashare na mtu mmoja ambaye ananitazama sasa ni kuwa kitu ulichonacho ni kitu cha thamani zaidi ya alichonacho mtu mwingine. Nafasi ulionayo ni nafasi ya thamani zaidi ya nafasi alionayo mtu mwingine. Yaani hapo ulipo ndo sehemu ambapo Mungu anaona unastahili kuwepo. Kwa sababu unajua ulipo huenda kuna wengine wanapatamani, kwa sababu zamani ulikuwa hauna hiyo nafasi. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa sababu ya hayo mafanikio. Mshukuru Mungu kwa sababu ya hicho kitu ambacho unacho. Be grateful for what you have.
Bora ni shukuru OBBY Alpha, moja kati ya uimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri sana. Moja kati ya baraka kubwa sana amefanyika katika kipindi cha leo. Leo imefanyika baraka kubwa sana. Nasemaga The Spirit ni ibada kamili. Wewe ambao unatazama hivi sasa, naamini umeburudika, umejifunza, lakini naamini nimegusa viwango vyako vya imani. Vya imani yako sasa hivi vimeweza kunyanyuka kutokana na historia ya mwimbaji huyu aliyeweza kushare. Na kiukweli kama kuna sehemu ulikata tamaa, basi usikate tamaa, endelea kuamini katika ndoto yako, endelea kuamini katika kile kitu ambacho unataka kuwa. Tuko naye hapa kwa sababu hajakata tamaa. Tupo naye hapa kwa sababu haja give up kwenye ndoto yake, aliamini kwenye kile anachokifanya, na sasa hivi tunaimba nyimbo zake, tunasherehekea, tunafurahi, tunasikia historia yake, na historia yake hii kuna mtu ambaye imemgusa ambaye anatazama hivi sasa.
Amen, amen.
Mimi naitwa Ombeni, unaendelea kutazama The Spirit.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.